Course anafanya mkakati wa ku improve, I mean, kuongeza muda wa kazi pamoja na kuongeza wafanyakazi. Vile kama utaona leo ameongeza excavator na kuna bulldozer amepromise inakuja kesho.
Na hiyo nani na hiyo building permit imetoka lini?
Ilitoka mwezi wa 6.
Sasa mwezi wa 6 mpaka leo mwezi wa 10. Tunakwenda wa 11. Miezi 4. Kwa hiyo ina maana kuna muda mrefu alikuwa hafanyi kazi.
Ndio mheshimiwa, kuna muda ambaye alidelay hakufanya kazi. Alikuwa amestick tu kwenye mobilization, lakini
Na mna strategy gani sasa ya kufidia muda ambao umepotea?
strategy ambayo tumeifanya
Yuko wapi kwanza contractor?
yuko.
My friend, what's the problem? You are very behind.
Yeah, currently,
We need this project to be handed to the government for the phase one, the next 5 months. Will you be ready?
yeah, according to the contract period, it's near end of March next year for the phase one. After we have the meeting with the consultant, even client before, we submitted the revised work program and also the strategies accordingly to catch up the time frame and also to meet the target, which is handed over on March next year.
So what is your strategy now? Then, because you are behind for 2 months.
Yes, it's like 1.5 months. Dar es Salaam, I mean, Dodoma is 1.5 months delayed. Our strategy, it means it contains several parts. First of all, is that we change the methodology for the construction, especially for the sequence. We are going to start all those buildings. As we can see, most of the buildings for the phase one, we already opened the space for working parallelly. That is our first strategy. Yes. The second, also we are going to change the methodology of the using the local employee by paying them daily, and then later we are going to give them the piece of the works, which is more easy to track, to trust their speed. Yes. The third one, before actually what we are suffering before is material mobilization. So in our strategy we submitted, also we submitted the procurement plan for the materials. We have to ensure the material must be enough to enable all our works, which is commencing at the same time. Yeah.
Okay, now look here.
Yes.
We are behind 2 months, and we need the phase one for this project to start, the phase one to be ready in March, right?
Yes. Yes, March. Yes.
You are now 2 months before. You are telling me it is 1 month, month and a half, but I'm told you are 2 months before.
Yes. 2 months before.
Yes, you see? So that means if you keep on with this speed, we cannot catch up with the March.
Exactly. Yes.
Now this is my instruction. One, I'm told here you are supplied with electricity. Electricity is here, right?
Yes.
If it's not here, then you can make arrangements to get connected to TANESCO power.
Yes. Before the city, I mean the TANESCO power was already being collected. Unfortunately, the transformer was brought up. We are continuing to contact the TANESCO to come to fix.
No, my interest is you start. You have to start because you need to compensate your time lost.
Exactly. Yes.
Okay, then you have to work day and night.
Day and night. Yes.
It is a good strategy because the work that is supposed to be done by 20 days, it will be done for 10 days, right?
Yes. Yes.
And the guys, the manpower is available in Dodoma. There is no problem about that.
It's available. Yes.
So please make sure that you work day and night, 24 hours.
Okay.
I will be monitoring through my staff. We will be monitoring the progress on daily basis. And you will have to tell us to what extent will you be advancing every day. Okay?
All right.
Lubogo, tuanze kuwa tunafanya monitoring ya kila siku. Kila siku. Tukianza kuwa tunasubiri mpaka mwisho wa mwezi, mwezi Machi utafika, kama leo wako 12%, itafika mwezi Machi hatukufika popote. Sawa, sasa tusisubiri mpaka viongozi waje hapa watoe nini. Tuhakikishe kwanza wanafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu ni wao wenyewe ndio wamechelewa mpaka wa compensate huu mwezi mmoja na nusu au miezi miwili ambayo wako nyuma. Na tuanze kufuatilia kila siku tujue progress leo walitoka wapi, wamefika wapi. Consultant, ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Bahati nzuri sisi wote ni serikali.
Tuna kazi ya kuhakikisha mkandarasi huyu anafanya kazi inavyotakiwa.
Sahihi mheshimiwa.
Hiki kituo kinatakiwa kianze kufanya kazi, sio maneno. Sawa, serikali imeahidi kwamba kituo kitaanza kufanya kazi mapema iwezekanavyo, ndani ya miaka 2 fezi zote tatu ziwe zimeisha. Kwa maana sasa tuhakikishe hapa viwanja vya mpira vinakuwepo, mabwawa ya kuogelea yanakuwepo, majengo ya utawala yanakuwepo, sehemu za kubadilishia nguo zinakuwepo ndani ya muda. My friend, there will be no addition of time. So make sure you adjust yourself and you cope with time. Work 24 hours. The manpower is available in Dodoma at any time you want. If you cannot collect them by yourself, tell us. We will tell the guys to come here and help you. Okay? Lazima kazi iende kwa muda. Hii kazi iko nyuma sana. Dar es Salaam tuko nyuma, hapa tuko nyuma. Hatuwezi kwenda namna hii. Na mimi nataka kituo hiki kianze kufanya kazi vile ambavyo tumewaahidi watu wa Dodoma, tumewaahidi wa Tanzania. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi tukasema tunataka kuendeleza michezo na burudani kama serikali inatoa fedha alafu ujenzi unachelewa. Sasa tukikaa hivi tutakuja tukae kazi ya kufanyika miaka 2 tukaifanya miaka 5. Haitakuwa na maana.
Sahihi mheshimiwa.
Sawa. Na hakuna kisingizio. Mkandarasi ni advance payment ameshapewa.
Ameshapewa mheshimiwa.
Ameshapewa. Si ndio hivyo? Malighafi zipo, umeme upo wa kufanya kazi usiku na mchana, maji yapo, vijana wa kufanya kazi wapo. Kazi ni sisi, wewe mwelekezi, mshauri, na sisi wizara tuhakikishe kila siku hapa tunapita. Lubogo, unapotoka nyumbani kabla hujaja ofisini unapita kwanza hapa. Uone jana walitoka wapi na leo wamefika wapi. Hawakufanya kitu chochote, let us know. Sawa. And we expect seriously from now you don't slow down. Okay? Shishe.
Thank you for the instructions, and we are going to follow that.
Yeah.
Thank you.
Things have to move. Yeah, 12% is very low. Very, very low. You are supposed to be maybe 30 to 40 now. But 12. It is like you started yesterday.
Mheshimiwa, tumeweka kambi hapa na kuhakikishia kwamba mkandarasi atamove. Hizi wiki 2 nimekaa hapa naona at least leo naona kote kumeanza huko.
Na mimi nimemwambia Lubogo hawa anakuja hapa. Actually nitakuwa nakupita mwenyewe. Kwa sababu mimi kwa taarifa yenu siwaambii wapi, lakini niko jirani na hapa. Naishi jirani hapa. Kwa hiyo nikiona leo nimepita nikakuta vumbi na tutumuka nikajua kazi imeanza. Kwa hiyo kwanza niwapongeze consultant, mmefanya kazi siku mbili hizi za kuamsha. Angalau tunaona kazi zinakwenda. Nataka nikirudi hapa wiki ijayo nione pamechemka zaidi. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Tuone pamechemka zaidi. Mimi nitafurahi hiyo miaka 2 ya mkataba tumalize hata kabla. Kuna shida gani? Na mimi nataka nianze kucheza mpira hapa kwenye viwanja hapa. Mimi mchezaji nataka nije nicheze na huyu bwana. Sisi ni wacheza mpira.
Kuna manane.
Eh?
Usiku wa manane.
Eh. Sawa jamani?
Sahihi mheshimiwa.
Haya, basi mimi nawatakia kila la heri. I wish you all the best.
Thank you very much.
I hope you enjoy your stay in Dodoma, right?
Yeah.
Huh? It's a good place.
It's a good place.
Yeah. Now to make it very good, make sure you go with the schedule.
We are following the schedule.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you so much.